Bana, hiki ni kikao namba 1 cha Mjini FM. Omar Bula mwenyekiti wako, niko hapa kwa ajili ya kukupitisha katika ajenda kuu ambayo ni takwimu ambazo zimetolewa na shirika la utoaji takwimu la kidunia IFFHS, huku klabu kutoka Tanzania Young Africans ikionekana kuweka historia kwa sababu kuna mambo ambayo watu wengi hawayaamini, lakini ndiyo ambayo yametokea. Klabu ya Young Africans ndiyo timu namba 1 katika ukanda huu wa East Africa and Central Africa kwa maana ya CECAFA. Ukanda wote wa CECAFA, Young Africans ndiyo timu ambayo inashika namba 1 kwa viwango vya ubora kutokana na hilo shirika ambalo limetoa hizo takwimu. Lakini pia Young Africans ndiyo timu namba 3 barani Afrika kwa ubora. Wanazidiwa na Al Ahly ambao wanashika nafasi ya kwanza, wanazidiwa na Wydad Casablanca kutoka nchini Morocco ambao wanashika nafasi ya pili. Young Africans katika nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu hiyo inawapeleka mpaka nafasi ya 63 kidunia, huku katika hiyo nafasi ya 63 wakiwa juu zaidi ya klabu ya Chelsea kutoka nchini Uingereza, wako juu zaidi ya Tottenham Hotspur kutoka nchini Uingereza, wako juu zaidi ya Newcastle United kutoka nchini Uingereza. Young Africans ni timu bora kuliko Villarreal kutoka nchini Hispania. E bana, ni mjadala mzito sana ambao umeibuka sasa hivi katika tasnia ya mpira wa miguu Tanzania, Afrika na barani Ulaya pamoja na dunia kwa ujumla. Young Africans kutoka ligi namba 5 barani Afrika kwa ubora, inawezekana vipi wakawa ni bora kuliko klabu ya Chelsea? Hii ni ajenda ambayo mimi kama mwenyekiti nawaletea nyinyi wajumbe ambao mnaangalia sasa hivi Mjini FM 92.5 ndiyo sehemu ambayo utakutana na kikao hiki. Hiki ni kikao namba 1 kama ambavyo nimepata kuwaambia. E bana, mimi kama mwenyekiti wa kikao hiki niko katikati, naweza nikawa nakubaliana na takwimu, lakini pia nikawa na doubt na hizo hizo takwimu. Kwa nini? Yes, Young Africans kwa kipindi cha miaka ya karibuni wamekuwa na performance bora sana, kuanzia uwanjani, namna ambavyo timu yao inaendeshwa financially wise, ni timu ambayo iko stable sasa hivi. Mashabiki wake ni mashabiki ambao wanaongoza kuwa na furaha Tanzania. Lakini unapoichukua Young Africans na kuilinganisha na baadhi ya giants kutoka Afrika, kwa mfano timu kama Mamelodi Sundowns ambayo kiAfrika imekuwa rated kama ni timu ya 5, ikiwa iko nyuma ya Young Africans, iko nyuma ya Pyramid FC kutoka nchini Egypt, ni kitu ambacho kinashangaza. Mamelodi Sundowns msimu uliopita walimaliza wakiwa mabingwa wa PSL, Premier League Soccer of South Africa, lakini pia walimaliza katika nafasi ya nusu fainali katika michuano ya Champions League, kwa maana michuano mikubwa kabisa kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Lakini hawa hawa Mamelodi Sundowns walipoteza mchezo mmoja pekee katika ligi kuu soka nchini South Africa. Iweje wawe nyuma ya Pyramids ambao walishika nafasi ya pili katika ligi yao kwa maana ya ligi kuu nchini Egypt, lakini waliishia hatua ya nusu fainali katika michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho la barani Afrika. Ni michuano midogo ukilinganisha na ile michuano ambayo Mamelodi Sundowns waliishia katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hapo tunaweza tukaweka doubt. Lakini pia iweje Manchester United katika mwaka huu kuanzia mwezi wa 9 mwaka 2022 mpaka mwezi wa 8 mwaka 2023, iweje iwe bora kuliko klabu ya Arsenal ambao walikuwa na rani nzuri mwaka jana? Iweje Manchester United ambao wana sit katika nafasi ya 7 wawe bora kuliko klabu ya Bayern Munich? Iweje Manchester United ambao hawakufanikiwa kushinda ubingwa wa ligi, walimaliza katika nafasi ya 3 kwenye Premier League, wawe bora kuliko klabu ya Barcelona ambayo walifanikiwa kushinda ubingwa wa La Liga? Ni kitu ambacho kinaleta maswali mengi. Kwa hiyo cha kwanza ni kitu cha kujivunia kwamba klabu kutoka Tanzania, klabu kutoka Afrika, klabu ya Young Africans imekuwa ni klabu namba 63 kwa ubora duniani, ikivipiku vilabu vingi sana vikubwa duniani na barani Ulaya. Lakini lazima tuweke doubt, tusijiaminishe kwamba tuko katika level ambayo tunaweza tukawa tunajishindanisha na hivyo vilabu. Mimi binafsi kama mwenyekiti wa kikao hiki siwezi kukubali kwamba Young Africans ni timu bora kuliko klabu ya Chelsea over 100 years. Siwezi kukubali kwamba Young Africans ni timu bora kuliko Newcastle United. Hizi takwimu inawezekana yes zikawa ziko credible kwa wale ambao wameziandaa, lakini ni takwimu ambazo zina maswali mengi kuliko ambavyo zinatoa majibu. Leo hii ukiingia katika website ambayo hili shirika la kutoa takwimu limechapisha hayo majina ya hivyo vilabu, huwezi ukakuta vigezo. Hawajaidhinisha ni kigezo gani ambacho kimetumika kwa Young Africans kusit namba 3 barani Afrika. Hawajaidhinisha ni kigezo gani ambacho kimetumika kuiweka namba 63 klabu ya Young Africans nyuma ama mbele ya klabu ya Chelsea kutoka nchini Uingereza, mbele ya klabu ya Newcastle kutoka nchini Uingereza. Ni vigezo gani ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe mjumbe wa kikao hiki, kikao namba 1 cha Mjini FM, ukafahamu kwamba yes, Young Africans ni klabu namba 3 barani Afrika, lakini ni kwa kigezo gani? E bana, Mimi ni mwenyekiti wa kikao namba 1. Ajenda kuu ni kuhusiana na hizi takwimu ambazo hili shirika la takwimu la kidunia IFFHS wamekuja nazo. Ni takwimu ambazo zinaibua maswali mengi sana kuliko majibu. Wewe kama mjumbe wa kikao hiki namba 1 una mtazamo gani? Niandikie chini hapo, nitapita na ujumbe wako. Unaamini kwamba Young Africans ni klabu namba 3 barani Afrika? Unaamini kwamba Young Africans ni klabu namba 63 duniani? Inawezekana hapo ulipo unacheka sasa hivi, lakini nataka mtazamo wako niambie, kwa sababu ni kikao kwetu, ni kwako Mjini FM, na hiki ni kikao chetu sote. Kikao namba 1, mwenyekiti wako Omar Bula, niko hapa. Nyuma ya kamera alikuwepo Omar Saif. Usiache kufuatilia Mjini FM 92.5, kwetu ni kwako. Tukutane kwenye kikao namba 2. Hiki ni kikao namba 1.